Tanzania. Serikali ya Tanzania imesaini makubaliano ya kupokea msaada wa shilingi bilioni za Kitanzania 531 zitakazotolewa na wahisani kuboresha huduma za afya hapa nchini. Fedha hizo zitatolewa na wahisani na mashirika ya maendeleo ya kimataifa yanayofanya kazi hapa Tanzania. Mwanahabari wetu Temaluge Kasuga anasimulia zaidi kutoka Dar es Salaam.
Katika kusaini makubaliano haya, serikali imewakilishwa na wizara mbili, ya fedha pia na Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii. Msaada huo utakaodumu kwa kipindi cha miaka 5 utatumika kununua vifaa tiba na madawa. Lengo ni kunufaisha vituo vya afya vya serikali ambavyo vimekuwa vikitegemea bajeti ya serikali ambayo haitoshelezi.
Mwaka huu wa fedha wa 2015/16 wadau hao wamechanga kwenye bajeti yetu shilingi bilioni 80 ambazo zitatumika, na hasa mwelekeo ni kwenye serikali za mitaa ambako afya ya msingi ndiko ambako inasimamiwa. Jukumu letu kubwa ni kuhakikisha kwamba hela zinasimamiwa vizuri, zinafika kule ambako zinatakiwa zifike ili kuwanufaisha wananchi wetu na hivyo afya za wananchi wetu ziweze kuimarika.
Katibu Mkuu Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii amesema fedha hiyo inalenga zaidi kuboresha afya ya uzazi na mtoto.
Moja ni kuhakikisha kwamba tunaongeza kasi ya kupunguza vifo vya kina mama wajawazito, maternal mortality rate. Tumesikia hapa kiwango ni kikubwa, tunahitaji kuongeza jitihada za kupunguza vifo hivyo, na hizi ni juhudi za pamoja, serikali na wadau wa maendeleo.
Sababu ya wahisani kutoa fedha hizo ni kusaidia kupunguza vifo vya wanawake wajawazito na watoto.
Wazazi tunaona hapa bado tuna kazi kubwa cha kufanya. Pia sisi kama wadau wa sekta ya afya tunakuwa na wasiwasi kubwa pia wa sehemu au maeneo haya ambayo ni ngumu kufika.
Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii imekiri kuwa licha ya kupunguza maambukizi ya ukimwi, malaria na kifua kikuu, bado inatakiwa kuongeza nguvu katika afya ya uzazi na watoto wachanga. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.